Mahali hapa Mungu aendelee kubariki maisha yako na kuzidishie ambayo Mungu anataka mimi na wewe tusikilize siku ya leo. And Biblia inasema man cannot live by the bread only, but the word of God. Amen. Thank you, Jesus. I thank everyone for your presence in this place. Mungu abariki maisha yako. Na nasema tena pia asante kwa ajili ya this leadership of this ministry. Tunaendelea kusongesha kazi ya Bwana mbele. Mungu aendelee kubariki maisha yako. Haleluya. Bila kuchelewa, tunaingia katika somo letu ambayo tulianza toka last week, ambayo our topic ilikuwa knowing who you are in Christ Jesus. Knowing who you are in Christ Jesus. And by the grace of God, tukaweka foundation kwa moja ama nyingine. Mimi na wewe tupate kuunderstand katika hiyo topic. Let us read our verse 17 to 8 to 18. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. The Bible says, I keep praying that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and be better. Pray that the eyes of your heart, eyes of your heart may be enlightened in all ama matumaini ambayo iliyo ndani ya Kristo, kwa sababu alikuwa alijua nikisema leo waombee wapate gari, hii gari mwaka huu, gari ambayo kimetokea ya gari za mwaka kesho kita alikuwa naomba macho ya watu yafunguke, akili ya watu, their eyes be enlightened, so wapate kujua the hope, wapate kujua mengi ya Kristo. Haleluya! Ili tupate kuendelea zaidi na zaidi, tupate kujua the deeper, tupate kuona mambo zingine tofauti ambayo Mungu anataka tujue katika hii mafundisho. Haleluya! Nitasoma katika the book of Colossians 1:9. The book of Colossians 1 verse 9. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The book of Colossians we heard about you. Then ask God to fill you with the knowledge of His through all the wisdom and understanding that the Spirit gives, the word of God. That is also Apostle Paul ambao anaongea katika kanisa ya Colossians, akasema, for this reason, since we heard about you, we have not stopped ili Mungu apate kuwapatia the spirit of wisdom and knowledge, the spirit of revelation. So the times we have knowledge, knowledge is revelation. Knowledge is wisdom. So maombi ya Apostle Paul alikuwa anataka kanisa wakuwe na hiyo revelation ya Christ. Unapokuwa na hiyo ufunuo ya Kristo, utakuwa na ufunuo ya maisha yako, because Christ became a man to save a man. So the time you understand Christ, you understand also who you are in Christ Jesus. You understand who Everything. In the kingdom of your Father is with I amesema, since I heard about you, I never live to pay. So God can open, give you wisdom, will give you wisdom, knowledge. So knowledge is the revelation. Knowledge is also information. The times you have the information, nobody atakumislead. Nobody atakufanya kenye ambayo anataka. Nobody atakuchukua kama kitu chake ambayo anataka kuitumia. Tumeona katika many many churches ya siku ya leo washirika wamekuwa vitu ya wachungaji ya kutumia. Unaona tu mchungaji mwenye ako mtajiri, watu washirika wako poa. Sasa nawaambia, mnaona mimi nimebarikiwa, sasa mpande mpande ili mpate kuwa kama mimi. Na wewe unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Hiyo yote kumislead people. Hiyo yote ni kumislead people. Because if you have information, nobody will mislead you. Nobody. Nobody. Tunaweza sema mtu ameweza toka, ametoka nyumbani, ametoka ushago, amekuja Nairobi. Ajui kama Nairobi uko town kuna sheria ilipeana, ukitupa mate utafungwa. Na yeye akitupa mate anaona tu city council wanakuja wanachukua, wende huko wapi? Huko ulipe 10K ama 20K. Because ana information, alifanya nini? Amekuwa amepunish, ametoa pesa, ameingia jela, ameharibu vitu. But if you have information, if you know kama ukifika town nisitupe mate, nani atakufunga? Nani atakupeleka jela? Because you have your precaution, unajua mali limit yako na unajua vitu unaweza fanya na vitu ambayo huwezi fanya. Ndio maana purpose yetu ya kufundisha hii topic, you must understand, upate kujua who you are in Christ Jesus. Unapojijua, acha nikwambie, hakuna mapepo inakuokoa because you know who you are. Hakuna mapepo inakukalia because mtu atakuja ubarikiwe, fanya hivi, lala chini, zunguka, sambaza, fanya. No, because we understand the man Jesus Christ was God, he became a man to take man, he took my place, I took his position, he took my sin, I am his right. Unajijua wewe Christ fanya nini? Ndio maana we are here to speak about Christ. If you understand him, and you, Christ is God who became man to save. Hallelujah. We First Corinthians 1 verse 5. First Corinthians 4 to 5. Nitasoma katika First Corinthians 1 verse 4 up to 5. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, I always thank my God for you because of his grace given you in Christ Jesus. For in him you have been enriched in every way. Hallelujah. With all kind of speech and with all knowledge, the word of Christ. The Bible says in Christ, tuko na utajiri ya knowledge ya to understand. Ndio maana in the book pate kujua the riches who is in Christ Jesus. God didn't call you hopeless, but in him there is Mali. Akasema upate kujua, you to have knowledge, information. In that information there is riches. In that information there is hope. I know the plan I have for you, the good plan, the plan of good things, so you can have a good future. But if you don't know, you don't know why God called you. He didn't call you to have a bad. He don't call you to have a bad future. Want you have a good He. The way is good, but is not good. Life is not good. Everything. So God is concerned about your mindset more than your dress set. God is concerned about your mindset. Kinaua Wakristo ya leo wanapenda dress, kuchange their clothes, lakini hawataki kubadilisha mind yao. Christian wataki, lakini nguo leo nitapiga hiyo nguo, watu wataniona chache. Hakuna atanisogelea leo, mimi nitakuwa tu hivi. Hii kifungu ya gari kila mtu ataona nitakuwa tu hivi pa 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 pa. But people want to change their clothes, their things, but they don't change their mind. But God concerned in your mind more than your dress set. Don't than the things you want to change. Why? Let us read in the book of Romans 12, verse 2. Romans 12, verse 2. The Bible says, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God's will is good, pleasing, and perfect with the word of God. God wants your mind to be changed so you can understand what is good, pleasing, and perfect. The time you don't live the life ambayo is good, lakini una peace now. Unaanza kutafuta, acha niende hapa, huyu nakuwa niwekee maji, huyu anipake mafuta, huyu anifanye nini. But if your mindset imechange, hautatafuta miracle, but miracle will follow you. The Bible says, for those who believe in him, he gave them the power to become the son and daughter. And akasema, for those who believe, nini itawafuata? Miujiza. Miujiza itawafuata. Romans 12 verse 2. Akasema miujiza itawafuata. Miujiza si wewe utafuata miujiza, but miujiza njo kale sanda pake hapa. Miujiza itakufuata. Uponyaji itakufuata. Inamaanisha wewe uko mbele ndugu wangu kama watoto kale sayaba. Inakufuata hivi. Unatembea inakufuata. If you need blessing, kuna blessing pasi hapa ninakutaka. Hapa kuja iko nyuma yako, inangojea wewe ucommand ili upate upossess, upossess that. But wewe au command it because Israel is following you. But you wewe unaifollow. Unaifollow wapi? Unaiacha hapa, unaifollow wapi? For those who believe in him. Kasema kwa ndugu mhubiri, atakayeamini ataokoka. Na angalia sense ambayo itafanya, kwa jina langu mtaombea wagonjwa, na kwa jina langu watafanya nini? Vipofu wataona. Kwa jina langu mtatembea juu ya kazi ya shetani. Miujiza, signs and wonder will follow.
Angeanza kuhubiri nini? Because God confirm his word. Ndio maana wakati wote naambia Mungu, confirm your word, because I cannot follow sign, but sign will follow me. But the time sign follow you, people never watashangaa, nini tunaona? Bado mtaona, mtaona yake kubwa. Akaambia Nathanaeli, kabo shakayaba, bado tena utaona Nathanaeli. Na tena akasema, je, uko tena Nazareti kuna kitu kizuri inaweza tokea? Nathanaeli akamwambia Mungu Yesu alikuwa anajua kenye Nathanaeli na anafikiria, akamwambia Nathanaeli, bado utaona. Watu unafikiria huko hakuna kitu kizuri inaweza tokea ndani yako, inaweza, lakini bado mtaona sign, because the word is, if everyone believes in him, can never be put in shame. That is my identity. I am not a victim, but I am a victor. That is the information I give you. You cannot follow sign, but sign will follow you. Sign will sleep with you. Sign will walk with you. Sign will sit with you. If you become a sign, the time sign inaonekana, watu wataona.
Amen.
No, you are. Lakini leo tuna follow sign, tunaacha sign nyuma. Sign ni kama mtoto wako ana obey if you command to care. If you command, atakuja. Hallelujah. Thank you, Jesus. It's concerned to renew of your mind more than to change your clothes. Anataka mind yako ibadilike. Usijione tu mnyonge, usijione tu haufai, usijione tu katika hiyo familia. Renew your mind. See yourself in Christ. I am a victor. Niko mshindi, siko victim ya magonjwa, ya kushindwa, ya kukataliwa, ya deception. No, no, no. Ya ajali, ya cancer, ya poverty. I refuse. It is not my portion. It can never be. Because I am in Christ. Matendo Shakaya. I can never be a victim of the oppression of the darkness, the oppression of Pharaoh, the oppression of the witchcraft of my family. No, I refuse. My position is where it is. I am. Mahali nimeketi, mahali nimekaa, above power, above authority, above Akabosaya, dominion. I am not a victim.
Yes.
That is who you are. Hallelujah.
Amen.
Badilisha akili yako. Hiyo kanisa inaoneka huko na 2000 person na wale watu wanatembeaka hivi, wanatembea miujiza ya hacha pia niende kuvaa, unaenda uchumi miujiza hii masiku ya hii makanisa leo inaanza kwa wana inakuwa dini dini. Nitaongea kitu ambayo ninajua. I am a pastor. Ni dini. Watu wanapika dini. Wewe ukifanya hivi, ongea hivi na hivi, ukifanya hivi utaona hivi na hivi utaona. Na watu na pastor yetu akikuwekea tu pa unaanguka pa. Sasa ukianguka pa inafanyika pa. But if your mind is renewed, evangelist anajua. Nilikuwa nikitembea huko chini mnasikia moto. Ni kama sijui nini. Nikivaa hivi hivi ndio hapa usoni. Nikivaa kiatu ya chini zaidi hii. Pa. Mungu akaniambia ingia pia. Nikaanza maombi. Ya pili, ya tatu, ya Maombi, declare. Nitahubiri, nina kitambaa sahihi. Najiuliza hii naoshaka. Najua kuna watu hawatanipenda kwa sababu naongea ukweli. I don't care. Let us speak the truth. The Bible says if you know the truth, the truth will set you free. Ninakumbuka miaka iliyopita Mungu aliniambia wakati alikuwa anipatia maono, akaniambia, "Benedict, remain in the truth, remain in the word, remain, usiende kushoto na kulia, haijalishi nini, hata utabaki peke yako, wewe endelea." I'm here to speak about Christ, no else, no nothing. Mark 10 verse 51 up to 52. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Labo shekea. The Bible says, "What do you want me to do for you?" Jesus asked him. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go, go," Jesus said, "your faith has healed you." Hallelujah. Not me, but your faith. Because Maseke. He received his sight, followed Jesus along the road, the word of God. The Bible said that story of Bartimaeus, the blind. Shida, alikuwa kando ya barabara, si tu kando ya barabara, lakini alikuwa beka, alikuwa maskini, alikuwa ameachwa, amesahaulika. But alipopata Yesu Kristo anapita, alianza kupiga, akapiga kelele, kutaka. Wakati ambayo Yesu alipomuita, Biblia inasema akauliza, "Unataka nikutendee nini? Unataka nikutendee nini?" Ingekuwa kanisa la leo ambayo miujiza tuna follow, ambayo miracle tuna follow, ambayo tuna follow tu mambo ya dunia. Jesus akuwe kwa kanisa leo, si pastor, ninasema Jesus. Baba, unaona? Hakuna hata mtu no that. Nataka, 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 unaona kanisa leo. But Bartimaeus alikuwa anahitaji pesa because alikuwa blind. Alikuwa beggar because alikuwa yuko kando ya barabara. Alikuwa amechoka, amekatalia. Akasema kitu ya muhimu ambayo mimi naweza pata is to regain my sight. Akasema nataka nione tena, nataka nione tena, nataka nipate kuona the glory. Nataka, oh, kayaba. Jesus Christ hakumwambia, "Oh, unaona, pokea, pokea, pokea." No! Hakumwambia pokea. Akasema, "Your faith. If you believe, you'll see the glory of God." Akamwambia, "Your faith, imani yako. Wewe enda, ushaona imani yako, ona. Na pokea, pokea, pokea." Amuka. Mapepo huko angalia, mama, niacha, achilia. Your faith
has made you well.
You are well. Not outside, is in you. If you believe in God, you walk in miracle. You walk in power and walk in miracle. I live the life of favor. I know who I am. Kawasia. You walk in power, you walk in favor, you walk in miracle. Why? Because you Jesus. Labokaya. Lekia masokoya. Ikeyabokaya. The same spirit who raised Christ from the You're not a failure. Kama sana. Saya. Your really identity push you things of God to love, to triumph. If you know who you are, utakuwa already in triumph. You don't love. You utatembea na forgiveness because you know who you are in Lord. Let us read of Isaiah 52 verse 7. I want to give you today information. So tukimaliza hapo nataka kukupatia verses. Alifanya nini? He followed Jesus. He followed him. Alimfuata kwa njia. I am the truth. I am the way. I am the life. Alimfuata kwa barabara because that is the purpose of Christ. You don't follow miracle. Miracle will follow you. Bartimayo hata alikuwa hata hajasikia mafundisho mingi, but he believed. Kama kuna mtu amekuja, mission yake ilikuwa kufunga watu macho. I want to see. I pray for you. Let your eyes be open to know who you are in Christ Jesus. If you know, magonjwa haitakutawala, umaskini haitakutawala. No! The time the eyes was open, akafollow Christ on the way. Hata hiyo vazi yake, Biblia inasema hiyo koti yake alikuwa anavaa ya harufu, yuko na harufu, maybe alifanya maybe 10, 40 days hajaoga. Hata nani atampatia maji? Nani atamwangalia? Maskini muombaomba anangojea wampatie tu vitu ambavyo havifai. Nani atampatia hata sabuni? Lakini the time akaanza Jesus Christ follow, alikuwa anajua hii vazi tena kuivaa lazima niaondoe. Alitupa, I want to see my problem. My problem is not life is not all things, but my life remain in I want to see the glory. I want to see the glory. And us, Jesus tells you, your faith imekuponya. No receive. No. Your faith. So I want to give you some verse. Mimi sitasoma, nitasoma tu maybe few, but andika, unaweza soma kwa nyumba because of time. Tunataka ku keep time. In the book of Ephesians 1:3, the Bible says you are peace. We andika, mimi sitasoma, nitasoma tu maybe kidogo kidogo. In the book of Ephesians 1:3, the Bible says we you are peace. Sasa kama wewe umekuwa umebarikiwa in Christ Jesus, nani amekulaani? Why you call yourself kwa familia yetu? Lakini kuna ushuhuda moja huyo msichana alikuwa anaishi kijijini na baba yake. Baba akaangalia familia mzima maskini, akasema, "Mtoto wangu kuja, nitaka kufanyia matambiko, nikuoshe, nikufanyie mila, uende kijijini huko, tafuta tu wanaume wa pesa ili usaidie familia." Ye pia babake amesema babake akamtokotesha kwa maji moto, akamfanya chanjo. Sasa amekuja wakati unakuona tu mtu ametoka ushago, mwanamke amekutana pia na Bwana, kukuja na Bwana, kupata na Bwana, kumbe Bwana amempenda kwa wewe mmoja, yeye pia amependa Bwana, anataka kwenda kwa mabibi. Bibi akasema hapana, baba yetu atakuja yeye mwenyewe hapa. Kumbe anajua yake ndio alifanya ndani ya ndoa ya hiyo ndugu nyumba, jua ikaa tu come stay. Bwana amefanya yote, wamezaa watoto wawili ili amuoe. Bibi anakataa, lakini bibi amesema, bibi sasa usherati, kwa sababu walifanya chanzo ya hiyo usherati. Huyu bwana aliona hatosheleki.
Atosheke, lazima kuwe na wanaume wanne. Zetu kila mtu amejua Christ, hatutaacha ya manini. We understand we are already been blessed in Christ Jesus. Hautaua mwingine ili upate pesa because umebarikiwa. Unajua hata leo umechelewa, kesho because niko katika motion ya baraka nitabarikiwa tu. Because of blessing. If you don't know who you are, kama tu umebarikiwa, utaua uza, kichwa nauza, miguu nauza, unabaki eti kwa sababu kutafuta baraka. But us, hallelujah, good news, we know who we are. In case we are already been blessed, all the blessing in Christ Jesus. That is our confidence. Usitafute baraka ili ushinde Kristo, you are already blessed. That is your position. Hallelujah. You are treasured by God. You are treasured by God. The book of Exodus 19, verse 50, verse 5. Exodus 19, verse 5. Wewe ni treasure ya Mungu. Ndani yako kuna vitu vyote. I don't say about everybody. The time you believe Christ, wewe ni treasure. Wewe ni kitu ya kipekee. Wewe na baraka. Wewe na mafanikio ya kipekee in Christ Jesus. Mtu asikumislead, asikwambie wewe ni mjinga, wewe hufai, wewe usikule, wewe kabisa sijui wala kipanda huko umeshuka mjinga. Niko mimi, niko na hazina, niko hazina na Mungu. Treasure ni kitu ambayo iko na vitu ya maana, ni kitu ambayo iko na vitu ambayo inafaa. So wewe si mtu ya kawaida, wewe ukawosa now apply that take in your life, ifanye ikuwe mwili katika maisha yako. You are complete in Christ Jesus. Colossians 2 verse 10. You are kila kitu ambacho unatafuta, you already be complete. Uko nayo ndani ya Kristo. Mtu asikwambie hivi upate fanya hivi. No! Christ is enough. Christ is enough.
Amen.
Uhitaji mafuta ili ukuwe sijui nani. Huhitaji sijui ya kupaka ili ukuwe nani. In Christ is enough. Ninapenda pastor mmoja akasema mimi sikuombei upate, lakini nakuombea juu kwa Jesus, everything is already inside you. Hallelujah. But mwingine atakwambia take my anointing ili upokee, take my anointing ili upokee. No, you cannot take my anointing to pokea. You have already taken in Christ Jesus. Uko na kila kitu. The same anointing in me is in you, because it's one spirit, is one God, is one Lord, who is our Lord Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. You are rescued. You are rescued. Galatians 3 verse 13. Unajua nani alikuwa rescued? Mwenye ambao alikuwa under the oppression of the enemy. Akasema in the book of Exodus, akaambia wana Israeli, nimekuja peke yangu kuwatoa katika utumwa ya Farao. Amekwambia, amekuja, the Son of Man appeared to deliver you from the power of darkness to his marvelous light. Amekuredeem by his life, by his life. Umekuwa rescue under the power of the enemy, under the oppression of the enemy. Sasa nani ambaye anakwambia wewe ni mtumwa? You are no longer slave.
Rescue. No pastor, no church, no bishop, no archbishop, no I don't know what name, no sijui nani. It's only Christ who rescue. Hallelujah. Thank you, Jesus Christ. God listen to you every time. 1 John 5, verse 14 to 15. 1 John 5, verse 14 to 15. Huyu Mungu alisikia yake. Ili Mungu akusikie, lazima upende, lazima ufanye hivi, lazima ujifanye hivi. Hey baba, nenda hivi, acha nikwambie. Because you are in Christ, God listen to you every time. Akasema in Christ, kama Biblia inasema kisi ambao anamsikia Yesu,